Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni imani yangu ya kwamba wewe ni mzima wa afya. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, na leo utakuwa naye Mchungaji Richard Mesogaria ambaye atatuelekeza katika somo linalosema dhambi imetupokonya mambo saba. Ni mambo gani haya? Fuatana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili uweze kufahamu haya mambo saba. Na kabla tujaendelea na kipindi hiki, tupate ombi. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunashukuru sana kwa wakati huu. Tunapokwenda kutazama somo hili, mbariki mtazamaji popote pale alipo, akabarikiwe na somo hili. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina. Karibu sana, jina langu ni Muyango Mazigo, nitakuwa nawe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mahali popote ulipo, ninapenda nikukaribishe katika somo la leo. Tushirikiane pamoja katika kujifunza habari za neno la uzima. Ninakukaribisha sana ili tubarikiwe kwa pamoja katika somo ambalo lina kichwa kinachosema dhambi imetupokonya mambo saba. Dhambi imetupokonya mambo saba. Ni mambo gani hayo? Ninapenda nikukaribishe tujifunze kwa pamoja mambo hayo saba ambayo dhambi imetupokonya. Tushirikiane kwa pamoja, na ninakuombea Bwana akubariki tunapoenda kulijadili somo hili kwa kutumia Biblia na mafungu mbalimbali. Dhambi imetupokonya mambo saba. Jambo la kwanza, twende moja kwa moja katika somo letu la leo. Jambo la kwanza ambalo dhambi imetupokonya, dhambi imetupokonya mti wa uzima. Dhambi imetupokonya mti wa uzima. Mungu wetu aliweka katika bustani ya Eden mti wa uzima. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki mwa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Baada ya mwanadamu Adamu na Hawa kuwa wameasi katika bustani ya Eden, wakaliasi neno la Mungu, wakawa wametenda dhambi, dhambi ikatupokonya. Miongoni mwa mambo mengi ambayo nitayataja, nitataja mambo saba tu. Dhambi ikatupokonya hayo. Moja wapo ndiyo hili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 24. Biblia inasema dhambi ilitupokonya mti wa uzima. Na kama dhambi ilitupokonya mti wa uzima, maana yake ni kwamba dhambi ilituondolea uzima wa milele. Ilituondolea uzima wa milele. Wanadamu waliokuwa katika bustani ya Eden, kwa maana ya Adamu na Hawa, walipaswa kufa milele. Walipaswa kupoteza uhai wao milele. Ninamshukuru Mungu kwa sababu alituhurumia. Dhambi ilitunyang'anya mti wa uzima. Dhambi ilitunyang'anya uzima wa milele. Kwa lugha nyingine, neema ya Mungu imerudisha uzima wa milele. Ninafurahi sana ninaposikia habari za neema ya Mungu pamoja na madhara ya dhambi kutunyang'anya uzima wa milele kwa sababu ya uasi ule uliotendwa na Hawa pamoja na Adamu, nami nikana kwamba nilikuwa ndani yao, maana ni mzao wa hao, nikanyang'anywa mti wa uzima. Ninamshukuru Yesu, maana neema yake imerudisha uzima wa milele. Neema yake imerudisha uzima wa milele. Shetani alikuja na mapendekezo, akaja na proposal, tena niyaite maproposal Mapropozo ya shetani akaja nayo kwa wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa. Akaja na maoni yake, akaja na mapendekezo yake, akiwashawishi kuasi kauli ya Mungu. Mungu alisema matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, mtakapokula matunda hayo hakika mtakufa. Lakini shetani akaja na mapropozo, akaja na mapendekezo, akaja na ushawishi wake, akaingiza mahubiri yake. Mahubiri hayo aliwahi kwenda nayo kwa Yesu Kristo. Hata Yesu alipokuwa hapa, Yesu akaongozwa na Roho jangwani. Shetani alienda na mapendekezo yake tena, mapropozo yake tena. Hebu tuiangalie katika kitabu kile cha kitabu cha Mathayo sura ya 4. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ukianza mstari wa 3 utaona kazi ya shetani ni kumletea mwanadamu majaribu, kumletea mwanadamu mapendekezo. Ninakutia moyo msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, jizoeze kushika mapendekezo ya Yesu. Jizoeze kushika maagizo ya Yesu. Jizoeze kuishi sawasawa na neno la Yesu. Jizoeze kuishi sawasawa na neno takatifu tulilopewa. Hilo ni kinga yetu, hilo ni ukuta wetu. Lakini shetani alipokuja katika bustani ya Eden, cha kwanza alichofanya ni kutia mashaka. Kutia mashaka katika akili za wazazi wetu, akiwaambia ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Ni kutia mashaka. Akaweka mapendekezo yake, akaweka proposal zake. Na hata Yesu alipokuwa jangwani, katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 ukienda hadi wa 11, anasema mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yaani shetani anamshawishi Yesu aishi kwa kula, yani Yesu ale kwa kutumia ushawishi wa shetani. Yaani Yesu apate riziki, apate chakula kwa kutumia proposal za shetani, mapendekezo ya shetani. Ndugu zangu, shetani hana chochote kilicho kizuri kwenye maisha yako. Ikiwa mahali popote unaponisikiliza, chukua hatua ya kuishi sawasawa na neno la Mungu. Shetani akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mawe ya kazi gani? Mawe yote yale ya nini kwa Yesu? Mikate yote ile ya nini kwa Yesu? Na Yesu hakukubali mapropozo yake, hakukubali mapendekezo yake. Fungu lile la 4 anasema, naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya! Ninakutia shime. Shetani anapokuja na majaribu yake, mwambie mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani alikuja na majaribu yake kama alivyokuja na majaribu yake katika bustani ya Eden kwa wazazi wetu, akaingiza ajenda zake, tukaasi kwa kutenda dhambi, tukanyang'anywa mti wa uzima, kwa maana nyingine tukaondolewa ule uzima wa milele. Lakini ninamshukuru Yesu wangu, neema yake imerudisha uzima wa milele. Na hata hivyo, tulipokuwa tunaendelea kusoma mafungu haya ya Mathayo sura ya 4, Shetani akaja na proposal nyingine na ajenda nyingine na jaribu jingine. Mathayo 4 mstari wa 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa, yani anatia mashaka Yesu atilie mashaka uungu wake, Yesu atilie mashaka utume wake. Ukiwa nani? Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Tena akanukuu maandiko, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi hajachoka, hawezi kuchoka, lakini Yesu wetu ni mshindi, na neno lake alilotupatia ndiyo kinga na ukuta wa kutuzunguka. Katika nyakati hizi za hatari za siku za mwisho, jizoweze kuishi kwa kufuata kile kilichoandikwa kwenye neno la Mungu peke yake. Maandiko ndiyo kinga ya kutulinda na majaribu yote ya shetani. Hatuwezi kuwa na hekima ya kumshinda huyu adui isipokuwa hekima inapatikana katika neno la Mungu kwa nguvu ya Yesu Kristo. Mshinde shetani kwa kutumia imeandikwa. Fungu la 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Shetani akaweka mapendekezo yake kama alivyoweka mapendekezo yake katika bustani ya Eden, akasababisha dhambi aliyoiasisi yeye mwenyewe kutunyang'anya mti wa uzima. Na ninamshukuru sana Yesu. Neema ya Yesu Kristo imerudisha uzima wa milele kwangu. Yesu Kristo alilipa fidia ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Na hivyo ninakutangazia, hatudaiwi kitu chochote. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 utaona kazi aliyoifanya Yesu Kristo. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hauwezi kuwa chini ya hukumu, adhabu, hukumu ya adhabu haipo tena kwetu, labda tu tumkatae Yesu. Lakini tukiwa ndani ya Yesu na tukaendelea kudumu kwa kuishi kwa kufuata neno lake, hakuna hukumu isipokuwa neema inakutangazia uzima wa milele. Yesu alishafanya yote. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili mstari wa 14, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Fungu la 16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wanaojaribiwa. Yesu aweza kukusaidia unapopitia majaribu. Yesu aliyapitia hayo. Yesu anajua majaribu yako. Yesu anajua unavyohangaika. Yeye aliteswa kwa ajili yetu, akalipa fidia. Mimi nilistahili kufa kwa sababu nimevunja sheria ya Mungu na amri ya Mungu, na mshahara wa dhambi ni mauti. Nilistahili nipoteze uzima, lakini namshukuru Yesu. Tangu awali, hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu huu, aliyatoa maisha yake.
Na akaenda msalabani, akayashinda majaribu yanayonishinda mimi. Hivyo mimi ninapokuwa ndani ya Yesu na kulishika neno lake, niko salama na majaribu ya shetani. Kwa hiyo dhambi ilitunyang'anya uzima wa milele. Neema ya Yesu imeleta uzima wa milele. Neema ya Yesu imelipa fidia ya makosa yangu. Mimi ninapokelewa na Yesu. Haijalishi nilinyang'anywa nini, shetani amekunyang'anya nini, haijalishi umepoteza nini, haijalishi umekula hasara kiasi gani, neema ya Yesu iko tayari kukupokea. Jambo la pili ambalo dhambi ilitunyang'anya. La kwanza, dhambi ilitunyang'anya uzima wa milele. Lakini jambo la pili, dhambi ilitunyang'anya nini? Pendwa msikilizaji, dhambi ilitunyang'anya uhai. Dhambi ilitunyang'anya uhai. Dhambi ikatuletea kifo. Hilo ni jambo la pili. Dhambi ilitunyang'anya uhai, ikatuletea kifo. Kifo cha kwanza ni nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema mambo yafuatayo. Mwanzo 3 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema mambo yafuatayo: wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Majani ya mtini. Mwanadamu baada ya kuwa amepoteza nafasi ya mahusiano na Mungu, alichokifanya ni kukimbia mbele za Mungu, akajificha. Na kilichotokea, Mungu alipokuja anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema, nalisikia sauti yako nami nikajificha. Umekula wewe matunda ya mti niliyozuia usile? Akasema, ni huyu mwanamke ndiye amenipatia nikala. Wakakimbia wakajitengenezea majani ya mtini. Baada ya kujiona kwamba wauchi, wakaharibu mazingira. Dhambi iliharibu mazingira. Dhambi ikaharibu uhai, uhai wa miti. Dhambi iliharibu mazingira. Kifo cha kwanza, matawi ya mtini yakanyofolewa ili kutengeneza nguo. Kifo cha pili kilikuwa ni nini? Katika Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 21, Biblia inasema maneno yafuatayo: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika mavazi ya ngozi. Mnyama mwana kondoo akalazimika kufa ili Adamu na Hawa wajivike ngozi yake, wafichwe aibu ya uchi wao. Yule mwana kondoo, mnyama yule akafa katika kifo kile cha pili. Cha kwanza kilikuwa ni kwa matawi, ambayo matawi ya mtini wakachuma wakayaharibu mazingira. Lakini dhambi haikukomea hapo, ikasababisha mnyama mwana kondoo akafa ili Adamu na Hawa watengenezewe vazi. Na yule mwana kondoo alikuwa akimwakilisha Yesu wangu, ambaye mimi na wewe tunapokuwa tumetenda dhambi anatufunika na haki yake na kutuficha na aibu. Aibu tunazozipata mitaani, aibu tunazozipata kwenye koo zetu, aibu tunazozipata kwenye familia, aibu tunazozipata katika jamii. Yesu Kristo tunapomkimbilia anatuvika vazi lake, anatupatia upya tena. Kwa hiyo kifo cha pili kikawa ni kifo cha mnyama mwana kondoo, lakini haikuishia hapo. Hata wao Adamu na Hawa ni kana kwamba walikuwa wameshatangaziwa kifo kwa sababu wamevunja sheria ya Mungu. Ingawa wanatembea wakiwa hai, lakini maisha yao yalikuwa yameshahukumiwa na sheria ya kwamba hakika mtakufa. Hivyo walistahili kufa, ingawa walikuwa wakiishi kimwili. Ni mbaya sana kutembea ukiwa umekufa ndani. Ni mbaya sana kujiita Mkristo ukiwa umekufa ndani.
Ninakutia shime, mwalike Yesu afufue vilivyokufa ndani yako. Na baada ya hapo dhambi ikaendelea kuua. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema namna hii. Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Lakini ngoja nianze katika ule mstari wa 4. Habili naye alileta uzao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini wapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Dhambi ikaua mwanadamu wa kwanza Habili, mtu aliyezaliwa tumbo moja na Kaini, akauawa. Habili anakufa, Kaini anaua. Dhambi imeharibu mazingira. Dhambi ikasababisha mwanakondoo akachinjwa, ingawa alikuwa anawakilisha mwanakondoo halisi Yesu Kristo. Wakapata mavazi ya kujifunika. Haikutosha, dhambi ikaendelea kuua, ikaua miongoni mwa familia ya Adamu. Kaini akafa. Jambo la pili hilo, dhambi imeleta kifo, imetupokonya uhai. Na kama dhambi imetupokonya uhai, ashukuriwe Yesu. Neema ya Yesu inatupatia uzima. Neema ya Yesu inatupa uzima. Katika kile kitabu cha Waebrania 2 nilichosoma awali, lakini nirudie tena katika lile fungu la 5. Waebrania 2 fungu la 5. Maana haukuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema. Waebrania 2 sura ya 5 baadaye fungu la 15, Biblia inasema maneno yafuatayo: awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Wanadamu wote kwa sababu ya hofu ya mauti wako katika hali ya utumwa. Lakini ashukuriwe Yesu, neno la Mungu linasema awaache huru. Hata wewe mtazamaji uko huru, umeachwa huru kwa jina la Yesu. Na kama siyo Yesu, wenda tusingelikuwa na nafasi ya kufufuliwa tena tunapokufa. Dhambi ilitunyang'anya uhai, Yesu Kristo ameturudishia uhai. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema Yesu ametuacha huru. Watu gani? Wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mungu wetu ashukuriwe. Pamoja na mbwembwe na maneno ya dhambi na madhara ya dhambi yaliyoleta kifo, tunakufa, tunalia machozi, lakini asante, tuko na tumaini katika Yesu. Neema yake imetuweka huru. Yesu anatangaza katika hiyo Waebrania 2 na ule mstari wa 15, wale wanaomwijia Yesu wameachwa huru. Ukiona hata mpendwa wako analala, ni swala la muda. Iko siku parapanda italia. Katika kitabu kile cha Wakorinto ya kwanza 15, Wakorinto ya kwanza sura ile ya 15, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Wakorinto ya kwanza sura ya 15, ukianza ule mstari wa 51, neno la Mungu linasema mambo yafuatayo. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Wapo watu mara nyingi hata katika huduma za misiba, mara nyingi hata mazishi yanapofanywa huwa kunatokea na kauli mbalimbali zinazokuwa zinasemwa na watu wakiwa wanatoa shukurani au kutoa maneno mbalimbali. Moja ya kauli wanayoisema ni kwamba kila nafsi itaonja mauti, lakini Biblia inasema hatutalala sote, hatutalala sote. Yesu atakapokuja kuna watu atawakuta wakiwa hai, wengine wakiwa wema, wengine wakiwa waovu. Na Biblia inasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Wapi ewe mauti uchungu wako? Hili ni tangazo la Yesu Kristo. Saa inakuja, Yesu atashuka kutoka katika mawingu na mauti itakuwa imefutwa. Neema imetuletea uzima, ingawa dhambi imeleta, imeondoa, imetupokonya uhai. Neema ya Yesu imeleta uzima. Wenda mahali fulani ulikuwa umekata tamaa, wenda mahali fulani ulikuwa umechoka, wenda mahali fulani umekosa matumaini. Uhai wako ni wa thamani. Neema ya Yesu Kristo imeleta uzima. Yesu akufariji ya kwamba siku moja atashuka katika mawingu na parapanda italia, wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza ili wapewe uzima wa milele. Jambo la tatu, dhambi imetupokonya nini? Dhambi imetupokonya nini? Dhambi imetupokonya makazi. Tulikuwa na makazi yetu mazuri katika bustani ya Eden, lakini dhambi ikatupokonya makazi. Dhambi ikatupokonya makazi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, ngoja tuanze Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 8. Mwanzo sura ya pili mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Fungu la 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tena fungu la 10, Biblia inasema ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, kwenye ile bustani ya Eden kulikuwa na wanyama, kulikuwa na kila aina ya matunda, lakini pia kulikuwa na dhahabu. Adamu alikuwa na makazi yaliyo mazuri, hayana uharibifu wa mbu, yana hali ya hewa iliyo nzuri, huhitaji kuwa na magriri, huhitaji kuwa na kuta kubwa za kujikinga. Alikuwa na makazi mazuri. Lakini kilichotokea ni nini? Baada ya kutenda dhambi, dhambi ikamnyang'anya makazi. Nimesema jambo la kwanza, dhambi ilitupokonya uzima wa milele. Neema ya Yesu imerudisha uzima. Jambo la pili, dhambi ilitunyang'anya uhai, ikatuletea kifo. Neema ya Yesu imeleta uzima wa milele. Leo mimi ijapokuwa naweza kulala, naweza kufa, kufa kwangu ni usingizi wa muda, maana neema ya Yesu imeleta uzima wa milele. Jambo la tatu, dhambi ikamnyang'anya Adamu makazi.
Baada ya kuwa ameasi, nini kilitokea? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 23, Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 23, neno la Mungu linasema mambo yafuatayo. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Kilichofuata baada ya Adamu na mkewe kuwa wametenda dhambi, wakafukuzwa katika bustani ya Eden. Hata ule mti wa uzima Mungu akaweka makerubi, malaika waliona upanga wa moto waulinde, ili shetani asije akawaongoza kwenda kula matunda ya mti ule, wakaishi wakiwa na dhambi milele. Wakafukuzwa. Tangu hapo leo wanadamu wanahangaika na makazi. Wengine hawana mahali pa kulala, wengine hawana nyumba. Wapo watu wanalala mabarabarani, wengine wanalala kwenye magari, wengine wanalala kwenye maboksi. Watu hawana makazi. Habari njema ni hii, pamoja na dhambi kutunyang'anya makazi, Yesu anatangaza katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, neema itarudisha makazi. Neema ya Mungu itaturudishia makazi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Dhambi ilitunyang'anya makazi, lakini neema ya Mungu inarudisha makazi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Bwana asifiwe mahali ulipo. Neno la Mungu linasema, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Dhambi ilitunyang'anya makazi, neema ya Yesu inarudisha makazi. Ni swala la muda tu, iko siku na saa inakuja, Yesu atakuja na ameahidi, ameenda kutuandalia makazi. Una huzuni za makazi, mkubali Yesu, jisalimishe kwake, yeye amekuandalia makazi. Katika kitabu kile cha Ufunuo bado Yesu anatangaza juu ya makazi. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya! Mungu wetu ametangaza, ameenda kutuandalia maskani. Lakini si hivyo tu, Mungu wetu anatangaza ya kwamba atakaa pamoja na sisi. Yawezekana pendwa mtazamaji, una mahangaiko ya makazi, unanyanyaswa kwa sababu ya makazi. Yawezekana mpendwa mtazamaji, umepitia machungu kwa sababu ya makazi, umepitia machungu kwa sababu ya maisha haya ya duniani. Yesu anatangaza amekwenda kutuandalia makazi na atakuja, na tangazo lake ni kwamba tutakaa pamoja naye, tutaishi pamoja naye milele. Ninakutia moyo, salimisha maisha yako kwa Yesu. Jambo la nne, dhambi Imetupokonya nini? Jambo la nne ambalo dhambi imetupokonya. Dhambi imetupokonya nini? Katika lile jambo la nne, neno la Mungu linasema, labda kabla sijasema, dhambi imetupokonya uhusiano wa uso kwa uso na Mungu wetu. Dhambi imetupokonya uhusiano wa uso kwa uso na Mungu wetu. Adamu alikuwa anaabudu mbele za Mungu wakiwa uso kwa uso. Mungu wetu alikuwa akimtembelea katika makazi yake, wanazungumza uso kwa uso, lakini dhambi imetunyang'anya uhusiano wa uso kwa uso na Mungu wetu. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 15, neno la Mungu linasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa muoni, lakini Mungu alihitaji kujua amesimama katika chaguzi ipi. Bwana Mungu anamwambia uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Fungu lile la 11 akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Mungu anahitaji Adamu ajieleze mwenyewe, atambue madhara ya hiyo dhambi iliyotendwa na yeye pamoja na mke wake. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, naye akapata mtu wa kumsingizia, kiumbe wa kumsingizia, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wake, uzao wako na uzao wake. Huyo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Dhambi iliharibu uhusiano wa uso kwa uso na Mungu wetu. Mwanadamu akawa adui wa Mungu, akajifanyia urafiki na shetani. Ilimlazimu Mungu kuvunja mahusiano waliokuwa wameyafanya ili Mungu amrejeshe katika uhusiano wake. Lakini bado hata uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu ukaharibika. Wao kwa wao wakaanza kusingiziana, na visingizio huwa havileti tija yoyote kwenye maisha ya kiroho. Ikiwa mahali fulani unapungua, mweleze Mungu mapungufu yako, naye atakusamehe. Itaje dhambi yako kwa jina, usiweke visingizio. Yesu amemwaga neema kwa ajili yako, yuko tayari kukusamehe. Dhambi ikasababisha wakajificha, wakaenda kujificha. Leo dhambi inasababisha watu hawamtaki tena Mungu, wanasingiziana, wanajificha. Leo ni mapigano kila mahali. Leo vikao vingi havina amani. Kwenye ndoa na familia nyingi kuna migogoro. Mataifa hayamalizi migogoro yao. Vikao mbalimbali havitatui migogoro.
Mahusiano yameharibika. Wanadamu tangu kwenye bustani ya Eden, mahusiano yao yamekuwa mabaya. Kazi wanayofanya wanadamu ni kusingiziana, ni kujificha. Na ngoja nikwambie mpendwa msikilizaji, hauwezi kujificha mbele za Mungu, kwa maana ya kuficha dhambi ulio nayo haiwezekani. Mungu anaona. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 139, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 139, Zaburi 139 mstari wa 7 ukienda hadi wa 12, kuna maneno hapo. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo, ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Niende wapi? Nini kimevunja uhusiano wako na Mungu? Kama kuna jambo limeharibu uhusiano wako na Mungu, usijifiche kwa kwenda kanisani. Usijifiche kwa kutohudhuria katika mikutano ya neno la Mungu. Usijifiche kwa kurudi nyuma. Hakuna mahali tunaweza tukajificha isipokuwa tumkimbilie Yesu. Dhambi iliharibu uhusiano wa uso kwa uso na Mungu. Hata siku ya kuja kwa Yesu, wanadamu watakimbia kujificha. Ndivyo anavyosema katika Ufunuo 6 mstari wa 15 na wa 17. Majemedari, watu mashujaa wenye nguvu, watu waungwana, maskini kwa matajiri, waliomkataa Yesu, wakati Yesu atakapokuja watakimbia katika milima, wakiiambia miamba na milima iwaangukie. Maombi ya ajabu kabisa. Ninakutia shime wewe leo, tengeneza njia zako. Kama iko mahali dhambi na unaijua, acha kusingizia kitu chochote, usijifiche. Mwambie Yesu, neema yake inasamehe. Neema itarudisha tena mahusiano yangu na Mungu. Iko siku nitatembea na Yesu wangu mbinguni. Tatembea na Yesu wangu mbinguni. Dhambi ilitunyang'anya nini? Jambo la tano, dhambi ilitunyang'anya utawala. Mwanadamu aliagizwa kutawala viumbe ambao alikuwa amewekwa awatunze, lakini akanyang'anywa utawala. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akawaambia, viumbe hivi vyote nimewapa, mkavitawale. Hata wakati fulani ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 20, Adamu akapewa uwezo wa kuita majina. Haikuwa kazi rahisi kuita majina ya viumbe, aina zote za njiwa, aina zote za sisimizi, aina zote za paka, aina zote za wanyama, aina zote za samaki. Huyu mtu alipewa utawala, mamlaka makubwa, lakini kwa sababu ya dhambi alinyang'anywa utawala, akafukuzwa. Ndiyo maana leo hata kiumbe kidogo kama mbu kinaweza kumdhuru mwanadamu. Kinaundiwa mpaka mashirika, mabilioni ya fedha yanatumika ili kuteketeza mbu ili asimdhuru mwanadamu. Hata ardhi, ukisoma Mwanzo 4 mstari wa 12, ardhi inalaaniwa. Lakini habari njema ni hii, Yesu Atatupatia utawala tena. Yesu atatupatia utawala tena. Habari njema ni hiyo, Yesu atatupatia utawala tena. Lakini pia dhambi ilitunyang'anya nini? Dhambi imetunyang'anya jambo gani jingine? Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema mambo yafuatayo. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliyokuagiza, matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa uchungu, ardhi imelaaniwa. Bwana akasema, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote. Leo ili ulime na uvune mpaka uweke mbolea za kila aina katika ardhi. Ardhi mpaka ichomwe sindano, kwa maana ya kutiliwa mbolea. Tunakula kwa uchungu. Leo hamna kazi ya mwanaume au mwanamke. Kuponda kokoto ni wote tunaponda. Kuendesha malori awe mwanamke awe mwanaume. Na wanadamu tunakula kwa uchungu. Wakati fulani unaweza ukaona mwanaume amening'inia katika paa refu, paa refu kwenda juu, anapiga misumari kiasi kwamba akidondoka ni hatari, hawawezi kuokota kitu, lakini lazima aning'inie hivyo. Huo ndio uchungu. Wakati fulani tunalima, tunashinda mashambani, mpaka tunaletewa na uji mashambani. Wakati fulani tunahangaika, tunakula kwa jasho kama hili ninalofuta. Wakati fulani tunateseka, tunaishi kwa machungu, tunadhurumiwa. Tena Biblia inasema katika lile fungu la 18 na 19, Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Fungu la 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, na katika hiyo ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Dhambi. Mwanadamu anatangaziwa matangazo mabaya ya kwamba mavumbini utarudi. Dhambi inasababisha kula kwetu kunakuwa kwa shida. Tulikuwa na chakula cha kila aina kwa matunda, tukila matunda yenye kila aina ya nguvu yake, lakini dhambi ikatupokonya chakula. Leo unalima nyanya, michongoma na miiba inakuzalia. Unalima vizuri sana, ukipeleka sokoni unakutana na maroli ya nyanya, magari makubwa ya nyanya, na bei imeshuka. Unabaki kulia, unabaki kulia, maana hata gharama zako hazijarudi za ulizotumia katika kilimo. Michongoma, tunakula kwa jasho, maisha yamekuwa ya shida, mifugo inahangaika, mvua inanyesha kwa shida. Zamani ilikuwa ni ukungu unapanda juu ya uso wa nchi, lakini leo wanyama wanakufa kwa ukame. Nina habari njema, pamoja na maisha na machungu unayoyapitia katika swala la kula. Huenda unapitia machungu katika swala la kula, huenda unapitia machungu katika swala la riziki, na ndiyo maana shetani analeta mapendekezo yake: ukinisujudia nitakupa haya yote. Na wengine wamekubali kumsujudia shetani. Hakuna urafiki na shetani. Unaweza ukarithi madhara mabaya. Ninakutangazia, rudisha vitu vya shetani ufunguliwe. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, ikiwa una maisha ya kupata chakula kwa kutegemea msaada wa shetani, hakuna cha bure. Utalipa damu, hata damu ya watoto wako. Maisha yako yatapotea.
Ninakutangazia neema ya Yesu itarudisha chakula, na tena sio tu chakula. Yesu atakapokuja tutakaa naye katika meza ndefu ambayo nitapewa uwezo wa kuitazama mpaka mwisho wake, lakini ile meza itakuwa imejaa rojorojo, matunda ya mizabibu, matunda mazuri unayoyajua wewe. Yawezekana unahangaika katika maisha haya, usihangaike bila tumaini. Liko tumaini la kurejeshwa katika chakula. Dhambi ilitunyang'anya chakula, neema ya Yesu itarejesha chakula. Neema itaturudishia chakula. Jambo la saba, dhambi ilitunyang'anya nini? Dhambi ilitunyang'anya amani. Dhambi ilitunyang'anya amani. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11 utaona mpaka mstari wa 16, wazazi wetu walivurugika, wakakosa amani na Mungu, wakaanza kujificha. Hata wakiulizwa maswali na Mungu, Mungu anamuuliza ni nani aliyekwambia uchi? Adamu. Mungu akamwambia, wakasikia sauti ya Bwana akitembea katika bustani. Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu badala ya kusema niko mahali hapa, yeye anajibu kitu kingine, akasema nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Wamekuwa waoga. Dhambi imeondoa amani. Wakaanza kusingiziana, wakasingiziana. Huyu akiulizwa anamsingizia mwenzake. Hawa akamsingizia nyoka, Adamu akamsingizia mme wake, Adamu akamsingizia mke wake. Dhambi ikaondoa amani. Hawa akasema ni nyoka, Adamu akasema ni huyu mke uliyenipa. Amani ikakosa. Hata leo ukiangalia katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema mambo yafuatayo: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao. Haya yote yanakuja kwa sababu ya dhambi. Watu wenye kutukana, watu wenye kujisifu. Ukisikiliza hata waimbaji wa nyimbo hizo za huko wanavyoimba, moja ya mambo wanayoimba ni kujisifu, kuonyesha fahari yao. Amani hakuna. Leo hata ukienda katika baadhi ya nchi, hata majirani zetu huko Kongo na sehemu zingine, watu wanakimbia. Nenda katika koo, hakuna kupendana, habari ya kusingiziana, habari ya kuchukiana. Watu wamekuwa wakali, wenye kujipenda wenyewe. Lakini habari njema ni hii, Yesu anatangaza kurudisha amani. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yesu anatangaza amani yake, nami ndiyo ninayoihubiri. Msikilizaji, mahali popote unaponisikia, amani ya Yesu ndiye amani kamili. Na anasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Anatupatia amani. Amani yake sio kama ya ulimwengu. Amani yake ni tosherevu. Haijalishi una mateso kiasi gani nje, haijalishi unaugua kiasi gani, ukiwa na amani ya Yesu ikaayo moyoni, liko tumaini zuri. Hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna adha na masumbufu ya dunia hii, bado ukiwa na amani ya Yesu, amani yake ni tosherevu. Maisha yetu haya ni ya muda, lakini maisha yajayo Tutaishi na Yesu tukiwa pamoja naye bila magonjwa, bila waa ya aina yoyote. Kwa hiyo nikutie shime msikilizaji wangu, dhambi imeondoa amani, na kama dhambi imeondoa amani, Yesu anarudisha amani. Mungu wangu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Mungu akuinue. Mungu akubariki mahali popote unaponisikia. Dhambi ilitunyang'anya mti wa uzima, neema imerudisha uzima. Tutakaa na Yesu milele zote. Amelipa fidia yetu. Dhambi ilitunyang'anya uhai, Yesu ataturejeshea uhai. Neema inatupa uzima wa milele. Dhambi imetunyang'anya makazi, neema itaturudishia makazi. Haleluya. Dhambi imetunyang'anya uhusiano wa uso kwa uso na Mungu, neema ya Yesu itatufanya tukae naye. Dhambi imetunyang'anya utawala, siku Yesu akija tutatawala naye mbinguni. Dhambi imetunyang'anya chakula, Yesu atakapokuja tutakula rojorojo. Neema imetunyang'anya amani, Yesu atakapokuja ataturudishia amani. Pendwa msikilizaji, ninakutia shime kumpokea Yesu. Ninakutia shime kubarikiwa na neno hili. Na hivyo ninakualika waweza kufumba macho tupate kuomba pamoja nawe. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu ya neema yako. Pamoja na uharibifu mkubwa wa dhambi, lakini neema imeturudishia vyote. Neema yako ni kubwa. Ninaomba neema hiyo ikambariki msikilizaji huyu mahali popote alipo. Neema yako ikalete uponyaji. Neema yako ambayo tunajua ya kwamba imemwagwa tele katika dunia hii, neema hiyo ikambariki msikilizaji huyu. Neema hiyo ikatangue kila pando la adui. Ninaomba baraka juu ya msikilizaji huyu. Ninaomba baraka kwa wote katika jina la Yesu, amen. Bwana akubariki sana.
Na mtazamaji, ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa na somo la leo. Nami mpaka kufikia hapa sina la ziada, ni kualike kuendelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa hapa Hope Channel Tanzania. Ulikuwa nami Muyango Mazigo, kwa heri.